Kuwazuia kuwania nyadhifa za ubunge na useneta baada ya kukamilisha hatamu zao. Wa hivi punde kuzungumzia mswada huo uliowasilishwa katika bunge la Seneti ni aliyekuwa gavana wa kwanza wa kaunti ya Vihiga Moses Akaranga, ambaye anasisitiza kwamba mswada huo unakiuka haki za kikatiba za magavana wa zamani na kwamba unapaswa kutupiliwa mbali kwa kukosa vigezo vya kisheria.
No, sasa itakuwa they'll be infringing certain fundamental rights of the people of Kenya. Sasa sijui kwa nini walichagua tu wale walikuwa governors peke yao. Kwa nini wasisema hata wale walikuwa MPs? So that is discrimination ambayo the constitution yetu saizi inakataa kabisa. Kila jambo ambalo pengine wangeongeza katika hiyo bill ni kwamba nini, lazima kabla hajapatiwa na okay, awe na clean bill, what we call clean bill of what? Of clean bill of landing or lading. You see? Sio tu kila mtu, kwa sababu kama auditors wamekuja, nimemalizana na mambo ya audit report, how am I going to interfere with it?
Nayo serikali kuu kupitia Wizara ya Kawi imesema kuwa imetenga shilingi